So naona watu wengi wakiongelea kuhusu watoto wa CBC that kuna watu wenye wameanza kumezea mate watoto wa CBC, watoto wa primary. Imagine ukimezea mate mtoto wa class 2 North. Okay, kuna story hapa hivi yenye jamaa fulani alikuwa tu karibu hivi kidogo ku mtoto wa CBC. In fact, ilikuwa tu bahati kidogo tu sana yenye ilimwangukia. Otherwise, huyo jamaa saizi angekuwa anaongelea Kamiti ama labda wangekuwa kwa relationship na mtoto wa CBC. So nilichapiwa hii story na nikaambiwa niambie watu kwa sababu usipoita msichana kwako alafu rudi umake sure umeona ID, inaweza kukuland kwa ngori kubwa sana. Hata kama si setup, inaweza kukuweka kwa ngori moja kubwa sana. So huyu jamaa alikuwa anatembea tembea tu kwa ile area yake pale hivyo Nakuru, na akiwa kwa zile ma errands zake anaona kuna manzi fulani mwenye ni mrembo sana. In fact ni kadem kale kenye wanakuanga na kichwa round alafu macho kubwa za white, yani alafu kala ni ile mweupe kabisa, yani anakaa kama tundizi manze. Na ni kadem kenye kako na hips, kako na figure, kako na yeah, ni kadem tu kenye kanakaa fiti kabisa na kanakaa very mature. Jamaa akasema hapana. Kuna vitu zenye ninaweza ruka lakini hii siwezi ruka. Yeah, so anasongea dem, anaambia dem ni aje manze, nimekuwa interested na wewe na kuna vile nimekuona manze na nimekupenda, so fanya mambo yako manze, so nipatie namba. Of course, wakiwa pale hivyo wana strike conversation nini, anakaulizwa umetoka wapi, kanamwambia mimi hata nasomea tu hapa hivi MKU Nakuru, Nakuru campus, na hapa hivi ni kwa anti yangu, nimekaa mtu kiasi hivi ni tulie tulia hapa hivi kwa anti yangu, then ikifika wakati wa kurudi shule nitarudi shule. Yeah. Na wewe unakaa wapi? Of course anamwambia mimi nakaa tu pale hivyo chini, napiga kazi yangu online pale hivyo na mambo iko sawa manze, it's absolutely beautiful kukutana na wewe. Wanabadilishana namba pale hivyo na wanaanza chatting manze, dem ni vibe, boy ni vibe, dem ana call, jamaa ana call, wanaongea for hours. Dem ako na simu, ako tu fiti kabisa. So ikafika mahali sasa penye ilikuwa wakutane, jamaa alikuwa ameandaa mechi mbaya sana yani, yani umefika tu mahali penye unajua tu huyu dem akikuja kejani, mechi nayo lazima itembee hapa hivi manze, na ni yule dem mwenye kabisa, eh? Sio kama girlfriend yako mwenye anakaa amechanganyikiwa huko hivyo bwana, mm? Unaelewa? Yeah. But hiyo siku ikakuwa that huyu jamaa alikuwa ameitwa na wazazi wake na kwao ni Nyeri, na kulikuwa na a state of urgency kidogo, so alikuwa ameshapigia dem, alikuwa ameshatayarisha kila kitu, but kwa sababu ni urgent ikabidi a cancel this one. Akapigia dem akamwambia, hey, manze nimeitwa na wazae na kuna emergency kubwa sana, so itabidi tu nitoke hapa hivi Nakuru niingie pale MTN, niingie wapi? Nyeri. Nikishatoka Nyeri, the first thing ni kukutafuta manze. Aki walai, na feel nimemiss tu opportunity kubwa sana kukutana na wewe hapa kwa hapa. Kadem kakamwambia kila vile nilikuwa ready kukupatia hii kitu, nilikuwa nataka utandike hii kitu mpaka usikie fiti, itakuwaje manze? Akamwambia manze, yeah, it is what it is manze. So jamaa akatoka akaingia pale hivyo tao, akachukua MTN, akaingia pale hivyo Nyeri, akamaliza shughuli yake. It was on a Saturday na Monday ilikuwa siku zenye shule zinafunguliwa. So hiyo Monday wakati yenye anarudi anakuta dem ako mteja, like hapatikani. So anajaribu kupigia dem, anashangaa itakuwaje, kwani dem amekuwa mteja aje? So ikafika jioni, hajakutana na dem, lakini bado haja give up. Labda anasema maybe stima kwa inaweza kuwa imepotea, ndio maana hajacharge simu. So anaamua kutoka aende atembee tembee mtaa around 5:30 hiyo siku Monday, and lo and behold, guess ni nani anakutana naye akiwa amevaa ile nguo ya primary, ile yenye imetoka kutoka jumba kuku hivi chini, wachana hata na ile skirt na viatu za Bata na miguu zenye zimeparara. None other but huyu dem mwenye ilikuwa akutane na yeye weekendi. Na wakati yenye kale kadem kanamuona manze, kanaanza kutoroka, kanataka kujificha, sijui nini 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 pale hivyo.
Kanaingia nyasi. That is when ana notice huyu dem ni dem wa primary. Ni vile tu yani amejiweka vizuri na ako na mwili kubwa na anakaa like ni kama ni kamtu kakubwa, but si kamtu kakubwa, aka ni katoto kenye kako class 2 north. Manze, jamaa akainua mkono juu akasema, "We, the next time unataka kuadmit huyo msichana kwako, mwambie akuje kama ameuma ID." Yeah, akifika kwa mlango akuje kama ameuma ID. Umake sure umeona huyu ni mtu mkubwa, ni mtu mwenye ako na ID, kwa sababu siku hizi hao watoto wadogo sijui ni nini mnawapatia, sijui ni chakula gani mnawapatia. Unapata katoto ni kadogo lakini kamebeba bana. Kamebeba kama ndizi ya Migori. Ukiangalia ile side ya nyuma manzeka, ukiangalia hapa majegi wamebeba hata kuliko hao wenye wako huku hivi nje. So before uadmit ako katoto kakuje kwako, ascertain huyo ni mtu mkubwa na ako na ID, because siku hizi ni ngumu sana kudifferentiate hawa watoto wadogo na hawa wakubwa. Okay, tupatane kwa the next story.